Hello guys, welcome back to this channel. I know have been so silent for the past 2 months by stopping posting in YouTube channel, but now I'm back and here is the reason why I stopped posting, okay? But kwenye follow up ya clinic yangu ya meno, now it's like a 3 months. Yes, 3 months, and don't do it. At least 2 months. Don't skip your checkup, okay? And for the 3 months, it's huge time here, okay? Don't do that kwa sababu mimi nimefanya na kuna kitu kimenipata and I will never do that again, okay? And here you have to learn, okay? Don't lie away. I know me, I was so busy, okay? I'm away from my clinic, niko mbali, niko mbali kwa kweli. I can't. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba nitaenda mwezi huu nitaenda, lakini mwisho wa siku nao imenikuta miezi 3 bila kwenda kliniki yangu ambayo nimeizoea. Niko kidogo mbali na sehemu ambapo nafanyia kliniki and nikajua nitapata nafasi, but obvious mpaka leo bado I'm still so busy. So nahisi kesho kutwa nitatembea kliniki yote ambayo iko karibu na mimi. Nimefanya research zangu na nimepata one of my of clinic here. I will go and do check up, okay? But don't do it. Don't do it. Mimi kuna vitu vimenipata, that's why I was so busy na mwisho wa siku nikajikuta nimesahau kufanya my check up ya braces, okay? So here I want you to learn, okay? First, ukitaka safari yako braces iwe very smooth, don't skip dental clinic, okay? At least 8 weeks. Hizo ndo wiki ambazo madaktari bingwa wana support. Don't go away and beyond that like the way I did. And here is what happened to me. Okay? So here is what happened. It's a little bit sad, but that is how what happened to me. And you, as my YouTuber, as my subscriber, wewe ambaye unaangalia video, please don't do it again, okay? Kwa sababu mimi nimeskip 3 months without go to clinic. And here is what happened to me. One of my friends ameweza kunijua juzi na kuniambia kwamba Rightness, your teeth not moving. I was like, hey, how do you know that? Umeona? Akaniambia naona kama vile mbona kama yako vile vile. Na nikagundua kwamba nao ni mwezi wa tatu sijaenda clinic. I was busy guys. Okay, I was busy. Na nikachukulia simple, bwana nitaenda kwa sababu now I'm away from my clinic, niko mbali na clinic yangu. And huku niko busy na kazi, sawa. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba maybe next month nitaenda. Mwisho wa siku nao imekuwa ni miezi 3 inaenda, sawa. So mitatu inaenda, ni mitatu tayari ishafika exactly 3 months. But I'm finding myself, nimejaribu kufanya my research, nimepata kind of clinic ya dental na hisi nitaenda soon and I'll post a video for you guys. So kule ambapo nimezoea kwenda, lakini kule I will back kwa sababu ni my original na sehemu ambapo nilianza kliniki zangu, kwa hiyo lazima niende na nirudi kule, sawa. So don't do that. If you are here listen to this video, usiskip your dental clinic at least 2 months kama uko busy, lakini usiende beyond 3 months kwa sababu mimi nimefind myself my teeth is not moving, imestuck pale pale ilipokuwa, kwa sababu unatakiwa uchange archwire, unatakiwa uchange rubber, unatakiwa uchange, yeah, ndio hivyo yani some changes hizo za waya kwa different size. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa kama vile inapwaya, haibani zaidi ilivyotakiwa kubana kwenye meno ili iweze kumove. That's why it's make you to delay. So nahisi kwamba ni kitu ambacho hautakiwi kufanya hivyo, kwa sababu mwisho wa siku meno yako yataanza kuacha kumove and you're gonna delay your treatment. So can you please don't do that like I did, kwa sababu you're gonna wearing your braces for long, long time. Okay, kwa hiyo I think I'm done and that is what I failed this time. Don't fail like I did, okay? And I think I'm done. So hivyo ndo vitu ambavyo nime experience for the past 3 months. Kwa hiyo what I advise you, don't skip your dental clinic for the past 3 months. At least 2 months, hapo ndo umechelewa. Lakini for the perfect results, go every month. Lakini kama utakuwa uko busy, don't go beyond 2 months.
3 months utakuwa unajichelewesha kwenye matibabu yako na unashangaa mwisho wa siku unaweza una treatment yako ikachukua mpaka miaka. Okay, so I think I'm done. Don't forget to subscribe. I have a new video for you. Like and share. Bye.